Leo tena ni siku nyingine ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2014. Niko katika ukumbi unaitwa Five Stars. Na hiki ni kile ambacho nakifanya siku zote. Sawa? Katika vitu ambavyo vinaniongezea kipato mimi hapa mjini Harris Kapiga ni pamoja na kuongoza shughuli mbalimbali. Leo pia namshukuru Mungu kwa neema hii ya kuongoza harusi ya Eliud pamoja na Felista humu ndani. Na tarajia kuanza kama majira ya saa 1:30 na kumaliza kwenye saa 6 kamili za usiku. Ukitaka kufahamu zaidi tufuatane mimi pamoja na wewe ndani ya ukumbi, utakutana na vitu vingi ambavyo navifanya. Hizo ni kazi ambazo nazifanya kati ya kazi nyingi sana ambazo ninazifanya. Na nikwambie kitu kimoja tu kwamba kama kuna vitu ambavyo sijawahi kutegemea vingeweza kuwa vinanisaidia kupata kipato ni hiki. Sawa, sijasomea, sijafanya chochote, lakini inanipa mchuzi mbaya. Asante. Sasa ngoja nikwambie, huwa tunakosea sana. Wanataka mpaka maharusi waje ndio mwanzo kuambia upige picha. Sasa wakifika tu pale, kabla hata hawajaingia vitu mwambie anza kupiga picha mapema.
Na ndivyo tunavyotaka.
Kwingine anasubiri mpaka ifike sasa saa 2. Naomba mic.
Na single, kama ni single basi mnaandika mtu single, kama ni double
Kama unaona ameweka viti kama
Wafikirie.
Wageni waalikwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Kuna matangazo machache naomba nitoe. Hapa mimi niliposimama hapa, mkono wangu kushoto unatakiwa wakae ndugu wa bibi harusi, kwa viti ambavyo vitakuwa vimewatosha wakoa, lakini mkono wangu wa kulia tunakaa sisi wenye shughuli, na maisha ndugu wa Eliud, wazazi na watu wengine. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kama umeingia ndani, nashukuru kuingia ndani, lakini kuna kadi za kuingilia ambazo moja imeandikwa double, double ina maana lazima mnatakiwa mje wawili, lakini iliandikwa single ya mtu mmoja. Kwa hiyo kama una kadi ya single alafu umeingia wawili, viti vyetu si vingi sana kwa sababu vimehesabiwa. Kwa maana hiyo basi yule mmoja atakaa, yule mwingine nitamtafutia kiti kule mwisho na atakuwa wa pili kupata huduma. Hiyo ni mchakato tu wa kawaida, wala sio kwa ubaya, kwa uzuri. Kama umeingia na kadi na kadi imeandikwa single, nyie mmekuja wawili, basi mmoja atakaa kwenye kiti, mwingine tunatafuta utaratibu wa kukaa viti kule nyuma ambapo kwa huduma mtakuwa wewe wa pili na itakuwa ni vizuri zaidi. Asanteni sana.
Na tuendelee kupata nyimbo mbili tatu wakati tunasubiri maharusi waje. Na mimi niwaambie huu ni unabii kamili. Sasa muujiza labda hatukimbilii, muujiza unakufuata. Ukilirukia ile ua, na maana unataka kulazimisha, utapata kanyaboya. Kwa hiyo you just settle, wait for the Lord to do the miracle to you. When you're like this, unasubiri likija mapap, you collect your miracle then you move on. Lakini naomba nihesabu mpaka tatu. Usiangalie nyuma, najua haujui nani yuko karibu, sogea hatua tatu mbele tena. Moja. Wapigeni makofi ambao wanataka muujiza kuolewa. Mambo ya kuhamia kwa mwanaume ukajipeleka sio sawa, usubiri upitie mlangoni. Kwa sababu ukipitia dirishani utajulikana mwizi, utavunja mguu, utapigwa. Mbili, mbili na robo, mbili na nusu. Mungu ni mwema, atawafungulia mlango na kama alivyofanya kwa Felista. Mbili na robo tatu. Thank you Jesus. Tatu go. Kwa wapi? Njoo nikuone, njoo. Makofi tena kwake. Uko tayari kujibu maswali yangu mawili? Sikilizeni sana ninachokijibu, sikilizeni. Una mchumba? Ananiambia hivi, mchumba si yule aliyeposwa, kwa hiyo labda huenda yupo lakini bado hajamposa. Lakini amepata muujiza huu. Kwa maana hiyo mimi nataka niite watu wote wa Kagera wote tuje tucheze tufurahie muujiza huyu. Dada amepata muujiza na hii ndio imetoka. Usinisahau kwenye MC, sawa? Nashukuru sana. Usiondoke sasa. Mpe haki ya mwisho. Karibuni tucheze tufurahi kwa sababu tumepata bibi harusi mtarajiwa.